Kupenda ndiyo kanuni kubwa sana katika Biblia, kubwa sana. Lakini kumbuka Paulo ameandika kwa Tesalonike, anawaambia kuweni, Mungu awazidishe katika kupenda, na alafu muwe watakatifu wasio na lawama mbele za Mungu. Nikaeleza ya kwamba kupenda, kukua katika kupenda ni kukua katika utakatifu. Sasa angalia uhusiano ulioko hapa. Sasa ikiwa anaposema mpende Bwana Mungu wako, Kumbukumbu la Torati, mpende jirani yako katika Walawi 19 mstari ule wa 18. Haya yote Yesu aliyaweka pamoja. Nenda Mathayo sura ya 22 mstari wa 36 mpaka mstari wa 40. Mathayo sura ya 22 katika chumba cha rubani. Naomba usikize vizuri leo, jioni hii ya leo, Mathayo sura ya 22. Hapa kuna neno la Mungu wako na Mungu wangu. Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 36. Angalia mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sikiliza mstari wa 40. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Ndiposa nikaelewa kwa nini katika chumba cha rubani